To beat sticky mud that paralyzed transport along Namanga Kajiado is on. Vehicle occupants with helping hands of residents trying to tow the stacked machines, even as heartbroken road users tell off the government on poor road.
Tangu jana hii barabara iko hivi, na isiposisitizwa hapa, hii daraja hii yenyewe iko hapa mbele itapasuka. So viongozi kama governor, mbunge wafanye mpango. It is very shameful sahi.
The road is said to have short of bridges, allowing the crossing water to dismantle the highway.
Hiyo mvua ilifanya magari sikwame kwa sababu hapa barabara kuna maji inaingilia kwa barabara, hakuna mahali ambayo itapita hadi ipite juu ya barabara ili ingie ndani ya mto. Kwa hivyo tunaomba serikali ashughulikie ili at least tuone kama tutakuwa na njia nzuri ya kupita ama watafute namna maji ipite kando ya barabara.
In Migori County, it is nearly 2 weeks of despair and agony for a family whose 9-year-old boy drowned in swollen River Migori. Efforts to retrieve the body of Jabez Otieno, a grade 2 pupil who slipped and plunged into the fast-moving water on 27th November, have been futile.
Nimejaribu kutafuta mtoto saa hii ni wiki moja na siku moja.
The family says the disaster team has abandoned them since their attempts to approach different offices were fruitless.
Sasa tunatafuta tu kutembea na nje, hakuna watu wenye wanaweza kuingia kwa maji. Sasa tumesaka hapa, mvua inatunyeshewa. Sasa ikifika tarehe 3 mvua ilitutoa hapa kwa mtoni.
The parents said it is painful that they lost their son. Nonetheless, they can't get his body for burial.
Naomba serikali wa Migori, mimi naomba kama pale popote wako wakuje wasaidie mimi nipate mtoto yangu nipeleke nyumbani.
The dams are now posing major threats to population living adjacent to it, as some almost overflowing. Today's meter reading from various dams indicate that Masinga Dam is less with only 32 centimeters to surpass its capacity supply level. Kiambere Dam within border of Kitui and Embu waits for 4 meters only to overflow. Turkwel in Kapenguria remains with 16 meters to breathe, as Ndakaini Dam is just ticking time bomb. According to government spokesperson Cyrus Oguna, more than 140 people have died across the country since October as a result of flooding and landslides caused by the heavy rains. Nearly 20,000 people have been displaced in 32 affected counties. And weatherman reports indicate that the pattern will continue. The million-dollar question is, will the government intervene to sensitize and relinquish its denizens, or it will just wait for disaster to strike? Only time will tell. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.